Niwaambie kitu, mfanyabiashara anaangalia kitu kimoja tu, faida, si ndio hivyo? Inalipa anakwenda, hailipi anaondoa. Sisi waandishi wa habari tulikuwa na deni, tunatakiwa tuanzishe vyombo vya habari kwa sababu pamoja na kutengeneza faida pia tunalinda taaluma yetu na kazi yetu. Wenzetu na sisi ambao pia wanatakiwa wafanye hivyo hivyo ni wasanii. Sasa nafurahi kwamba wasanii mnakuja mnaanzisha vyombo vya habari, nyie hamwezi kuviua kwa sababu hiki ukikiua na wewe mwenyewe umejimaliza. Kwa hiyo huwezi kukubali ukiue chombo cha habari kwa sababu unataka kiendeleze kazi yako. Lakini kizuri zaidi, wasanii wetu wanapenda kufanya kitu tunaita kwa Kikinga ku give back, kuwasaidia na wengine. Kwa hiyo naamini Crown Media itawasaidia wasanii wengi, vijana wanajitafuta. Ali ulijitafuta toka enzi za Cinderella, sasa hivi umefika kwenye utu, mambo mazuri makubwa sana ya kimataifa yamevuka mipaka dunia nzima. Manake msanii naye hapa msijisaulishe jamani. Mnaukumbuka ule wimbo wa kimataifa ule? Mnataka niwakumbushe au awakumbushe hali kwa kionjo kidogo? Si mnajua aliimba na nani?
Nyama.
Madogo hayo. Kwa hiyo mimi nataka nikupongeze sana Ali, lakini kingine kikubwa nimefanya tu RK.
RK. Unamaanisha RK? Naam.
Maki
Nikifikiri unataka kuwagusia watani wetu, maana wamekuja kujitamba sana leo hapa. Nimeingia hapa nimekuta watu wa Yanga wamejaa hapa kibao. Alafu wamekuja na picha eti ya Clark, ya Chota, wamenikia
Ya chama. Wakataka kubandikia.
wakafikiri wanamsajili tena.
Huyu atakuwa Ali.
Nikasema hapana bwana, mimi ni mnyama jamani.
Ali kama yupo?
Ali hayupo
Hajaja. Aache tabia hiyo. Kakutishia na picha ya chama.
Kanitishia na picha ya chama.
Asante sana. Lakini kingine kimenifurahisha ndugu zangu, nimefanya tour huko ndani. Ali, mimi nakushukuru kwa niaba ya waandishi wa habari. Excellent. Na nataka niseme na waandishi wa habari vijana wangu mtakaokuja kufanya hii kazi. Kikeke yeye anajua ameshapanda matawi mengi tu, naye najua sasa hivi ana donate pia anafundisha wengine. Lakini sisi wenzenu wakati tunaanza uandishi wa habari hali haikuwa hivi. Mimi studio yangu ya kwanza naenda kutangaza microphone, nilikuwa natangaza nikimaliza naichomoa natia mfukoni naondoka nayo, kwa sababu kila mmoja anakwenda na mic yake. Sijui kama mnanielewa. Lakini sasa hivi unapata kazi, unakwenda sehemu, kuna kila kitu, kuna kiyoyozi, nimeona mpaka restaurant, mpaka chai unakunywa studio. Mambo makubwa, hongera sana. Umetuheshimisha kweli, hapa ni nyumbani na yajayo yanaheshimisha. Yaani sasa hata kijana atakayekuja kufanya kazi hapa akisema anakwenda kazini atakuwa watu
Nyingi na tutaweza kusikiliza hata nyimbo za rais wetu kwenye upande wake mwingine. Sasa leo hapa tunamtambua kama rais kwanza. Habari za jioni rais, heshima yako na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nzuri, bye. Asante. Kazi iendelee.
Hakika. Wakati huu rais wetu atatusaidia kuweza kututambulishia vizuri kabisa timu nzima ya Crown TV, lakini kuweza kumkaribisha mgeni rasmi. Karibu kwako rais.
Naam. Habari za jioni mabibi na mabwana. Naitwa Ali Saleh Kiba, President wa Crown FM, Crown TV, Crown Digital, na Entertainment. In general, Crown Media. Karibuni sana jioni ya leo, nimefurahi uwepo wenu. Natambua uwepo wa Katibu Mkuu kaka yangu Msigwa na viongozi wangu wengine wote. Itifaki izingatiwe. Wasanii wenzangu, wanasoka, wana michezo, ukiachana na mpira, wafanya biashara, wanasiasa, wamiliki wa makampuni, wabunifu, wanasanaa, karibuni sana kwa kweli, kaka zangu, ndugu zangu, marafiki zangu, hapa ni nyumbani. Karibuni sana Crown, nawakaribisha sana. Ukiachana na hayo, kabla sijamkaribisha kaka yangu aje hapa stejini, mimi ningemalizana na nyinyi kwanza. Hii ni wiki ya kuhitimisha yale matukio. Kinachofuata ni uendelevu wa ukamuzi wa vitu, ukamuzi wa ideas, uthamani Wa kila anayetaka kupata thamani kupitia Crown. Hapo anapatikana. I see future. Life with you so brighter. Nakupenda sana, you know that. I'll die for you. Oh sweetheart, life with you so sweeter. Nakupenda sana, you know that. Nakupenda sana, you know that. Yeah. Na hakuna kipya kwenye dunia. Ah. Hangover version. Kaka yangu Msigwa, najua hii ni nyimbo yako pendwa. Karibu sana. Karibu sana mheshimiwa. Tuna reveal, tunaonyesha, tunawazindulia vipindi ambavyo mlikuwa mkisubiria kwa muda mrefu. Siwezi kuzungumza mengi. Nilisema na nitawapa na zawadi. Tutazindua vipindi na zawadi yangu pia mtapata. Lakini kabla ya yote kumalizika, nimalizane na nyinyi kwanza. Tumeelewana? Karibuni sana nyumbani, nawakaribisha kwa mikono yote yangu miwili, kwa moyo wangu wa unyenyekevu. Hapa sio kwangu peke yake, hapa ni kwa kila mtu. Na furaha kubwa leo tume launch rasmi vipindi. Tulishaifungua redio of course, ikawa iko on air, inapatikana Zanzibar, Pwani na Dar es Salaam na maeneo mengine ambayo yametukaribia. Lakini na imani kaka yangu Msigwa pale atatuongoza, na kaka yetu Nape tuweze kupasua Tanzania nzima. Hiyo ndiyo lengo letu. Tunapata comments nyingi sana sana sana, nyingi sana mitandaoni. Watu wa mikoani wanatutamani, wanaona kama watu wa Dar es Salaam, watu wa Zanzibar, watu wa Pwani wanaenjoy. Billnass alikuwa amekuja na namba 1. Unaelewa bwana?
Eh, eh,
Kaja na namba 1 yake PY Mnyama Nandy.
yeah,
Umeona bwana? Nandy alikuja kufanya kazi, umeelewa?
eh.
Lakini sasa walipokuja kufanya kazi nini ndio kanikuta mimi niko katika session na nini, umeelewa? Na watu wangu, umeelewa? Sometimes tunapokuwa katika kazi hivi, umeelewa, tunakuwa wasanii wengi, kuna vitu kila mtu anakuwa ana idea yake anachangia.
Oh yeah. Oh yeah. Mm.
Sio kwamba anamsaidia mtu, inatoka tu anaona for love, yani kwamba hii hali ukifanya hivi itakuwa unyama.
Hatari.
Hata ngoma zangu nyingine pia kuna wasanii pia wanaokuja wanakuta kwenye session na nini, hata mimi mwenyewe huwa nawasaidia na nini. So it's not about, yani sio kuonyesha kwamba you know better kuliko wengine, lakini sometimes kitu kinapo vibe unatoa mchango wako.
Oh yeah. Oh yeah.
So Billnass pia alishawahi kunirekebisha katika vitu vingi. Nandy ndio useme nikifanyaga session na nini, ananipa ideas na nini, au sometimes kuna timing, kila msanii ana timing zake katika uimbaji.
Yeah.
Msanii ambaye ana timing ambaye ninamjua kiukweli, si sifi wala simsifi, nasema ukweli, timing ni moja ya key ya msanii anavyoingia.
Oh yeah. Oh yeah.
Katika wasanii Tanzania ninayemjua na timing nzuri ni Tommy Flavour mpaka sasa hivi.
Na ndio maana una ngoma naye nyingi.
Sina ngoma naye nyingi.
Eh.